Rubaba TV.
Katika kipindi cha leo nimeona nizungumzie au nigusie mchanganuo wa gharama kwa mtu anayeamua kulima eka moja ya mpunga. Kwa hiyo katika somo la leo, kama wewe ni mkulima mpya wa mpunga, bila shaka hili ni somo muhimu kwako kwa sababu itakuwa ni kama mwongozo mfupi ambao unaweza kukuguide wewe pale unapotaka kuingia katika hiki. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kufahamu kabla tujaendelea ni kwamba hizi gharama zinaweza zikazidi au zikapungua kulingana na eneo lilopo. Lakini kwa ujumla, kulingana na uzoefu ni kwamba hata kama zikizidi sana hizi gharama, basi zinaweza zikazidi kidogo kwa sababu maeneo mengi yanafanana katika gharama. Na hata kama zikipungua pia zinaweza zikapungua kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo usishtuke sana ukaona kwamba nakupa mwongozo lakini huna uhakika kama utafanya kazi. Lakini ambacho nakusisitizia ni kwamba kama bado hujasubscribe, huu ndio wakati mzuri sasa na sahihi wa kusubscribe ili uweze kujifunza mambo kama haya na vitu vingine vingi ambavyo tunavitoa hapa ndani ya Rubaba TV. Bila kupoteza muda ni kwamba gharama za kwanza ambazo utaweza kuziingia pale unapoingia katika kilimo cha mpunga kama huna shamba, basi ni ukodishaji wa shamba. Na nimeanzia hapa kwa sababu sio kila mtu anaweza kumudu kununua shamba. Kwa hiyo ndio maana nimeanza kutoa kabisa upande wa gharama za kukodi shamba. Sasa kwa kukodi shamba eka moja kwa katika maeneo mengi huwa gharama zake ni 100,000. Kwa hiyo gharama za kwanza ambazo unaweza ukaziingia ni hizi gharama za kukodi shamba. Baada ya kukodi shamba, shamba kivyovyote vile litakuwa halipo tayari kwa katika kulimwa. Kwa hiyo wewe kama mkulima unatakiwa uliweke tayari sasa. Na gharama ambazo zitaingia hapa ni gharama za kukatua. Na maanisha nini kusema kukatua? Kwamba pale unapokatua unaruhusu udongo ambao ulikuwa haujakaa tayari katika kulimwa, basi kukaa vizuri katika mpangilio wa kulimwa. Na katika maeneo mengi tofauti tofauti, gharama za kukatua shamba huwa ni shilingi 45,000. Inategemea sasa kwamba umeamua kukatua kwa kutumia nini, either trekta au jembe la mkono au kadhalika. Lakini hapa tunazungumzia kwa upande wa trekta kwa sababu ndio inafanya kwa ufanisi sana. Maeneo mengi huwa ni kati ya hiyo niliyosema 45,000 hadi 40,000. Hizo ni gharama zingine ambazo unaweza ukaingia. Baada ya kukatua, gharama zinazofuata ni gharama za kulima kwa raundi ya pili. Na kwa nini tunalima kwa raundi ya pili? Ni kuruhusu sasa huu udongo ambao umekatuliwa na hujakaa kimpangilio kuvunjwa vunjwa katika vipande vidogo na kuwekwa katika mpangilio mzuri. Pia katika kulima raundi ya pili kuna vifaa vingi unaweza ukatumia, lakini nitaweka gharama za trekta kwa sababu trekta ndio inafanya kwa ufanisi, lakini pia inafanya kwa muda mfupi. Kwa hiyo pia katika upande wa gharama hizi huwa ni kama gharama za vya kukatua, na maana kwamba ni kati ya 40,000 hadi shilingi 45,000. Inategemea sasa na eneo lilopo. Baada ya hapo, gharama zinazofuata ni gharama za kupiga halo. Na hizi gharama pia huwa zina range au huwa zinakuwa kati ya 30,000 na 40,000, pia inategemea pia na eneo lilopo. Kwa hiyo hizo ni gharama zingine. Baada ya kuandaa shamba kwa mara ya pili, utaingia gharama za kupiga halo. Baada ya hapo, gharama zinazofuata ni gharama za upandaji, na maana katika kuwalipa hao watu ambao wanaenda kutumia, watakao kupandia katika shamba lako. Na mara nyingi gharama zake huwa ni shilingi 50,000. Na gharama zingine ambazo nitaziongeza hapa pia ni gharama za kununua dawa, na hapa nazungumzia dawa ambayo ni 2,4-D. Na kama inavyofahamika kwamba hii dawa inatumika kuua magugu mbalimbali. Na gharama za hizi dawa huwa ni shilingi 20,000 kwa lita moja. Kwa hiyo ni muhimu pia kuwa na hii dawa ambayo ni 2,4-D kwa ajili ya magugu.
Kama inavyofahamika kwamba kung'olea ni moja kati ya kitu cha msingi sana katika kilimo cha mpunga. Na kama ni kitu cha msingi basi lazima kuna gharama ambazo zinaweza zikaingia. Na katika kung'olea inategemea na maeneo, lakini kwa makadirio huwa ni shilingi 60,000. Gharama zingine ambazo hazikwepeki kabisa katika kilimo cha mpunga ni gharama za mbolea. Na hapa nazungumzia mbolea CAN pamoja na mbolea ya urea ambazo zinatumika kukuzia pamoja na kupandia. Sasa katika eka moja gharama ambazo zitakugharimu kwa upande huu ni 100,000. Lakini pia kitu kingine, gharama zingine ni kwamba kuna gharama za uvunaji, kwa sababu kuvuna huwezi ukavuna peke yako na wala huwezi ukavuna wewe kama wewe. Kwa hiyo cha msingi ni lazima uajiri watu ambao wanaweza kusaidia katika kuvuna. Na kwa eka moja gharama mara nyingi katika maeneo mengi gharama zake huwa ni shilingi 150,000. Sasa inategemea na eneo lilopo. Na baada ya hapo kuna gharama za usafirishaji pamoja na mifuko ya kupakia mpunga wako. Na kwa kukadiria tu kwa haraka haraka inategemea na umbali wa shamba wako pamoja na eneo lililopo pia. Lakini gharama za mifuko na gharama za usafirishaji huwa mara nyingi ni kati ya 100,000. Na gharama zingine ambazo tunafahamu na hazikwepeki pia ni gharama za usimamizi, endapo mtu utakuwa huna ujuzi pamoja na una shughuli nyingi za kufanya, kwa sababu kilimo kinahitaji usimamizi wa karibu na mtu ambaye anafahamu anachokifanya. Kwa hiyo kwa haraka haraka katika maeneo mengi huwa msimamizi analipwa 100,000 katika kipindi chote cha uvunaji wa mpunga katika msimu huo. Na hizo ni gharama zingine ambazo ni muhimu. Na kitu kingine ambacho unaweza kuongezea hapo kwa upande wa gharama ni upande wa gharama ya tahadhari, endapo kuna chochote kimetokea, aidha kuna nauli ndogo ndogo kufuatilia vitu vingine au kuna kitu kimepelea, na unaweza ukawa hata na shilingi 40,000 au 50,000 na laki hapo. Kwa hiyo hizo ni gharama tu za emergency au tahadhari. Sasa hizo ni mkusanyiko wa gharama ambazo nimekuletea kwa upande wa kilimo cha mpunga. Na kwa jumla ya hizi gharama zote endapo ukizijumlisha inaweza ikaja kama 840,000 kama sio 900,000 hapo. Hizo ni gharama ambazo zinaweza zikakugharimu pale unapoamua kulima eka moja ya mpunga. Kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho sasa wewe unaweza ukapata baada ya kuingia hizo gharama, au ni kiasi gani unaweza ukapata katika ukubwa wa shamba hilo ambalo nimeshalisema? Kikawaida, endapo shamba likiwa lina usimamizi mzuri wa kitaalamu na kufuata masharti yote ya kilimo bora, katika eka moja ya mpunga mtu anatakiwa kuvuna kati ya gunia 18 hadi 30. Sasa hapo inategemea na fakta nyingi nyingi au sababu nyingi nyingi, lakini huwa ni kati ya hizo, na hapo nazungumzia magunia yenye debe 8. Na sasa katika gunia hilo moja lenye debe 8 la mpunga, kwa kukadiria au kwa makadirio huwa inakuwa na kilo 65 hadi 75. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukapiga hapo ukafahamu kwamba ni kiasi gani ambacho unaweza ukapata. Sasa siwezi nikasema moja kwa moja utapata kiasi gani, kwa sababu hata bei ya mchele huwa inategemea kulingana na sababu nyingi nyingi, aidha msimu au aidha eneo lilopo. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu nimekupa mwanga kwamba katika eka moja unapata magunia 13 hadi 30 na gunia moja la debe 8 linatoa kilo 65 hadi 75. Sasa unaweza ukapiga hapo ukafahamu kwa bei yako ambayo unaifahamu katika eneo lilopo, ukafahamu ni kiasi gani unaweza ukakipata endapo utaingia gharama hizo ambazo nimezitaja hapo mwanzoni. Kwa mfano tukichukua tu mfano wa gunia 20 ambazo zimekuwa na kilo 70 70, ukaamua kuziuza kwa shilingi 1500 kwa kila kilo, pesa ambayo utaipata utapata kama 2,100,000. Na huo ni mfano, sio kwamba moja kwa moja utapata hivyo, inaweza ikazidi au ikapungua kidogo. Sasa katika hiyo 2,100,000 ukipigia gharama ambazo tumezipiga mwanzoni, ambazo tumesema ni kati ya 840,000 hadi 900,000, Unaweza ukajikuta umepata 1,200,000 na kadhalika huko. Sasa huoni kwamba ni kiasi kikubwa kwa investment ambayo umeiweka, ambayo ni shilingi 840,000 hapo hadi 900,000. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya michanganuo ya gharama, na bila shaka ni tumaini langu umejifunza wewe kama mkulima wa mpunga au mtu ambaye unataka kuingia katika kilimo kwa mara ya kwanza. Lakini nakukumbusha kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na video tunazoweka ndani ya Rubaba TV. Lakini pia share na wenzako na tuulize chochote ambacho unahisi unahitaji kukifahamu zaidi. Rubaba Imani, na hii ni Rubaba TV.